Na baadhi ya timu ambazo wanacheza. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba wachezaji waliopo benchi wana uwezo mkubwa na wale ambao wanaanza wana uwezo mkubwa. Isivyo bahati kwamba wachezaji ni 11 uwanjani, hawawezi wakacheza wachezaji 22. Kwa hiyo mwalimu lazima achague wale 11 ambao watakuwa wawakilishi wenzao. Na juzi kulitokea moment moja ya Ahmed Pipino na ndio maana watu wakaja na maoni tofauti tofauti, lakini Ahmed Pipino aliumia jicho, kitu ambacho kiliweza kumsababisha yeye kuondoka nje. Na baada ya mchezo watu wengi walifuatilia mitandao ya kijamii na kumuona jicho lake likiwa limeziba. Kwa hiyo ni jawabu ya kwamba anayekuwepo uwanjani na asiyekuwepo uwanjani wote ni wachezaji wa timu ya taifa. Lakini mimi kama Mtanzania naweza nikasema kwa namna moja ama nyingine ya kwamba tuwaamini wanaopewa nafasi na wale ambao wako benchi tusiamini kwamba hawana uwezo, wana uwezo mkubwa wa kucheza. Tumeona mchezo wa kwanza tulishinda dhidi ya Burkina Faso, tumepata substitution nzuri, Pascal Msindo kutoka Azam, Lusajo Lukaga Mwaikenda kutoka Azam, wameenda kudominate mchezo tukaondoka na clean sheet. Lakini vivyo hivyo kwa upande wa Mauritania tumeona substitution iliyofanywa na mwalimu, alitoka Abdul Selemani Sopo akaingia Nasor Saadun, ameonyesha uwezo mkubwa. Ametoka Yusuf Ali Kagoma ameingia Pipino, isivyo bahati aliumia. Mwalimu ameamua kucheza na Shehani ambaye hata kwenye timu yake ya klabu hapati nafasi ya kikosi cha kwanza, lakini katika bao ambalo tumelifunga Shehani Hamisi ndio ambaye alipiga pasi tunaita ya kuhamisha uwanja, alitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine, Mzize akapiga pasi kwa Idinado, Idinado akapiga pasi kwa Shomari Kapombe akashinda. Kwa hiyo naweza nikasema wachezaji wana uwezo mkubwa, isivyo tu bahati. Watanzania hatupendi kukubali chetu. Kwa hiyo tukubali chetu, alafu tuwape sapoti kama ambavyo tuliwapa.
Swali langu kwa uchache, wanaosema Kibu Denis arudishwe kikosini kwa sababu tunakoelekea ni kugumu zaidi, kuna timu kama Morocco, South Africa, Algeria na timu nyingine wanahoja.
Kibu Denis nafikiri hajaitwa kwa sababu ya majeraha na sio kwamba uwezo. Majeraha ndo amemsababisha mwalimu amuache, na tulimsikia wakati anaita kikosi cha michuano hii ya CHAN aliulizwa kwa nini Kibu Denis hayupo, akasema kwamba majeraha ndio sababu ambayo walimuacha Kibu Denis. Kwa hiyo Watanzania ambao hawalifahamu hilo, Kibu Denis ameachwa kwa sababu ya majeraha, na Kibu Denis ana mchango mkubwa ndani ya taifa letu na wachezaji wote wana mchango mkubwa kwa sababu wanapopata nafasi wanaonesha. Kwa hiyo leo hayupo Kibu Denis, wale waliokuwepo tuendelee kuwasapoti ili tuwatie nguvu, huenda tukafika fainali na tukalichukua ile kombe.
Bana.